Ulitaka kuwa baba eh? Si ulitaka kuwa baba na kumhudumia mwanao? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kisesa mume wangu kipenzi ambaye nilimpenda sana, japo sikuweza kumzalia, yuko hospitali anapigania uhai wake. Na unajua ni nini kinachofuata? Wewe kama baba inabidi sasa hivi ujipange namna gani ya kuweza kumwangalia mwanao, kwa sababu kama unavyojua uliharibu biashara ya mama yake. Kwa hiyo wewe utasimama kwa ajili ya mtoto wako, utatafuta ada, utaiba, utafanya nini sitaki kujua, lakini utasimama kwa ajili ya mtoto wako mpaka pale Kisesa atakapopona.
Hebu usiniimbie ngojera mimi bwana. Eh? Utauza ile nyumba uweze kumhudumia mwanao. Ulikuwa wapi nyakati zote? Hukuweza kunipatia mwanangu nikaweza kupambana naye. Kwa nini uniletee sasa hivi? Kisesa. Kwani amepatwa na ugonjwa gani? Ah, hujajua linalokuja. Tena ni bora uombe akafa kuliko akipona, manake utaishia huko barabarani.
Unamaanisha nini wewe nyoka? Tena mwenye sumu kali. Unamaanisha kitu gani? Kwa nini afe? Hivi unajua Kisesa namna gani ambavyo amejitoa kwa mtoto wako? Unajua Kisesa namna gani ambavyo alivyonitoa mimi katika vumbi ambazo ulikuwa umenipaka na kunisafisha? Unajiona wewe ungekuwa kijijini sasa hivi umekufa, kaburi tu ndo linaloonekana, lakini kupitia Kisesa umekula wewe, umevaa vizuri na ulipata mahali pa kulala japo.
Huyo Kisesa nilimwambia ukweli wote, na ndio maana yuko hivyo alivyo.
Unasema nini wewe takataka? Yaani ulipata wapi nguvu na ujasiri wa kwenda kumwambia Kisesa? Ulipanga wewe kuniharibia maisha? Wota. Baada ya mimi kukuhamisha katika kile kijiji, nikakuleta mjini, nikakulisha, nikakuhifadhi. Haya ndo malipo yake? Ina maana ulienda kumwelezea Kisesa mahusiano ambayo nilikuwa nayo mimi.
Na wewe fanya nini? Na wewe umenileta mjini kuja kunisaliti. Umenileta mjini na kunitelekeza. Umenileta mjini na kushindwa kunisaidia. Ningefanya kitu gani? Meda. Hicho ndicho nilichoamua kukifanya ili kuweza kulipa malipo ya usaliti. Bado hujateseka. Bado hujateseka. Na huyo mtoto wako sio wa kwangu mimi. Utatafuta baba mwingine wa kuweza kumpeleka.
Baba, kwani mama alipatwa na nini? Ni kupigana tu ama mlipigana nyinyi wawili? Mbona hiyo bandeji ni kubwa sana inatia woga? Ina maana hicho kidonda ni kikubwa sana.
Binti yangu, mama yako na kaka yako unavyomuona vile, mambo wanayoyafanya ni mambo ya kitoto. Ni mambo ya watu wasiotumia akili, na ndio yaliyompelekea hivyo alivyo. Sijui kwa nini wamemfunga bandeji kubwa hivyo, na nasikia kidonda sio kikubwa. Huyu mama yako amekuwa ni changamoto. Kibiriti ngoma. Ni bora ungekaa huko mjini kutafuta maisha kuliko hapa kijijini mwanangu. Mama yako atakuvuruga. Yaani huyu mama yako atakuvuruga mpaka utachanganyikiwa.
Na hayo madeni yanayodaiwa, alichukua pesa akafanya nini? Mbona kila kitu nyumbani kiko kama nilivyokiacha? Hakuna kitu cha tofauti. Sasa yeye alienda kukopa ili afanye nini? Labda mlikuwa mna shida ama ni kwa ajili ya ugonjwa wake ama ni nini?
Ugonjwa gani mwanangu? Yaani unaniuliza mwanangu maswali ambayo mimi mwenyewe sijui na siwezi kukujibu. Mama yako nikikwambia ni tatizo, elewa kwamba ni tatizo. Ugonjwa, alienda hospitali akashindwa kulipa hela, akatoroka hospitali akakimbia.
Akatoroka hospitali? Sasa anatuwezaje kutoroka hospitali wakati hospitali zenyewe hapa ni mbili? Ni ile ya private ama ni kile kidispensary cha government?
Ni ya private mwanangu, ndiyo ambayo alitoroka, na sasa hivi sijui hata kama akiumwa anaweza kutibika, kwa sababu alikamatwa, aliumwa na nyuki hapa, wakakosea wakampeleka hospitali ile ile. Unajua nini kilichompata mwanangu? Alikamatwa na polisi aweze kulipa pesa. Kwa hiyo kuna vipesa kidogo ambavyo alikuwa navyo, ndivyo ambavyo aliweza kulipa pale polisi, wakamwachilia. La sivyo mama yako ungemkuta yuko gerezani kwa sasa.
Jamani, hii nyumba ina mambo mengi. Nyumba ina mambo mengi. Hivi na kaka Marco anamwacha mama anafanya ujinga wote huu? Kwa nini asimzuie?
Unajua anaendelea kufanya huu upuuzi kwa sababu ana mtu anayemsupport. Na ndio maana anipendi mimi. Eh? Sasa mama alienda kumtoa Mia ujauzito ambao alibebeshwa na Marco. Kwa sababu gani? Kwa nini afanye hivyo? Wakati mimi ni mtoto wa kike, mama anawezaje kufanya hivyo? Yaani baba, mimi hata sielewi.
Mwanangu, bado hujaona vituko. Hujaona vituko. Kulikuwa kuna kasichana kamoja hapa ambako kanampenda Marco, kana garage na vipesa pesa. Sasa kakao kanawapatia pesa. Sasa mamako alivyoona kwamba hii mimba ya huyu Mia itakuwa ni tatizo, na hisi ndo akaamua kufanya hivyo, lakini hakufanya kitu kizuri. Na usijali mwanangu, wewe ukipata nafasi nenda nyumbani kwa kina Mia kaombe msamaha. Mi nadhani hata Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu hujashiriki wewe. Si unaona anavyopitia balaa? Ni kutokana na vitendo vyake ambavyo anavyovifanya.
Daktari, ukisema kwamba hauna uwezo wa kuling'ofua ili li takataka huku kichwani mpaka niende kwenye ile hospitali ya private, nitaling'ofoa mwenyewe.
Mama yangu, usifanye hivyo, kwa sababu iwapo ukifanya hivyo alafu ukakuta kidonda kijapona vizuri, basi kinaweza kukusababishia matatizo. Unaweza kuvuja damu na ukapoteza maisha. Sio kitu kizuri mama. Alafu nilikuwa nakuambia kwamba uende katika ile hospitali private kwa sababu hapa hatuna ujuzi wa kuweza kupiga x-ray ikiwa tukakuta kidonda kina changamoto. Kwa hiyo ni vyema ukaenda kule ulikotoka, kule wana mashine kubwa zaidi.
Nadhani haunielewi. Sasa hauna utaalamu. Ulikaa hapa unafanya kitu gani? Kama damu ikivuja wacha nife. Unajua tabu gani ninazopitia? Eh? Unajua tabu gani ninazopitia? Mimi nimeshasema kwamba ondoa hili li bandage. Kwanza hapa mbele wameninyoa nywele. Niko kama koroili. Nataka niweze kukatwa hiki kipara, nywele ziweze kuota tena upya. Kwa sababu siwezi mama. Na kama ni ngumi, ngumi hazikutoboa ubongo. Eh? Hazikutoboa ubongo. Sijui hata kwa nini ile hospitali wamenifunga bandage kubwa namna hii. Mama, tafadhali mimi nitashindwa kukusaidia. Itakubidi tu uende hapo nilipokuagizia. Iwapo ikitokea changamoto mimi nikafanya hivyo ikatokea changamoto, maana yake mimi nitanyang'anywa vibali. Kazi yangu naipenda mama. Ni kwa ajili ya familia yangu. Nadhani unaweza kunielewa kutokana na hilo. Kwa hiyo nitashindwa kufanya hivyo mama. Alafu hospitali yenyewe niliyokuagizia haiko mbali, iko karibu tu. Marco, kazi katika gereji yangu hakuna tena. Tayari nimeshapata kijana mwingine wa kuweza kumwajiri. Na hii yote ni sitaki mahusiano yoyote na familia yako. Nilikupenda Marco. Nilifikiri kwamba labda tunaweza kuijenga familia. Lakini kumbe nilikuwa nakaribisha pepo la umaskini. Kwa sababu nyinyi mnajua tu kula. Mnajua kuja kuchukua pesa na hakuna kitu kingine chochote ambacho mnachokiweza. Mama yako amegeuza hapa kama benki. Muda na wakati wote anageukia hapa. Nisamehe sana, lakini nenda katafute kazi sehemu nyingine.
Zawadi, mimi nakuelewa kutokana na mama yangu, lakini Zawadi, hupaswi kunifukuza kazi. Zawadi, nakuahidi nitafanya kazi vizuri, sitokusumbua wala kukuomba hela. Chochote utakachonilipa mimi nitakubaliana nacho, lakini usinifute kazi. Hii kazi naihitaji Zawadi. Nakuahidi mama yangu hatakuja tena hapa, na kama unataka hata mimi nimfungie kamba nyumbani, niko tayari kuweza kumfunga kamba, lakini usinifukuze Zawadi, tafadhali.
Umfunge kamba yule amekuwa ng'ombe, mama yako alivyokuwa mjeuri. Na anakuja kabisa hapa kana kwamba yeye amewekeza hapa. Marco, sio kwamba sitaki ufanye kazi hapa. Unajua mimi nilikuajiri kwa moyo mweupe kabisa nikitaka kukusaidia ili uweze kusimama na kuwa mwanaume ambaye unatakiwa kuwa. Lakini familia yako ni tatizo. Tena sio familia yako, mama yako ni tatizo. Mama yako ananigeuza mimi kama chuma ulete wake bwana. Sipendezwi kabisa. Kama utaweza kumuonya mama yako kutokufika katika gereji yangu, naweza nikakupa kazi. Lakini iwapo mama yako atakuja hapa, na wewe utakuwa umepoteza kazi.
Nakuahidi Zawadi, hatofika hapa. Nakwambia tena, hatokanyaga hapa, na wala siwezi kumruhusu kabisa akakanyaga hapa. Zawadi, nakuhakikishia utakaa kwa amani. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayekusumbua. Hakuna kitu chochote ambacho kitakufanya wewe Ukajisikia kwamba sisi familia yetu tunakutegemea. Mimi nitafanya kazi kwa bidii, na kama mama yangu atahitaji pesa, basi nitampa pesa kutoka katika mifuko yangu, lakini usinifukuze kazi. Familia yetu yote haina kazi, tutaishije Zawadi? Ni kweli ni maskini, hatujiwezi, lakini kupitia mimi watajiweza.
Kiukweli umaskini wenu haunihusu, wala mimi sijapanga nyinyi muwe maskini, wala mimi sio mtoa riziki. Nyinyi jitumeni tu, nadhani mtapata. Mdogo wangu, sikiliza nikwambie, wala hata usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, wala usiumie moyo. Mimi nitakutafutia simu janja, utaongea na mfadhili. Ukishaongea na mfadhili, mwambie shuleni huku wamekusimamisha, wamekwambia hautakiwi kwenda shuleni, sijui mpaka ukafanye mtihani. Lakini mdogo wangu, wewe si jembe, na kuaminia mdogo wangu, wewe unaweza ukapiga kitabu huku nyumbani na ukafaulu. Hao walimu wanachokitaka tu ni wewe uweze kufeli ili mfadhili asiweze kukusaidia.
Na siwezi kuwapa nafasi hiyo Mage, kwa sababu ikiwa nikiwapa nafasi hiyo wataniona mimi kama mjinga. Ni lazima niweze kujitahidi na kuweza kufaulu ili niweze kuchukua pesa zote za mfadhili. Sijui kwa nini huyu mwalimu ananichukia sana mimi na ananiona mimi ndio ambaye nimeharibu mipango yake. Niliwasikia yeye na mwalimu mwingine wakiwa wanazungumza kwamba mimi ndo nitakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nilijua kabisa haya angenipata mimi ya kuweza kusimamishwa shule na kuweza kunisingizia kwamba eti mimi nasema uongo, ninawarubuni wanafunzi wengine kufanya vitu ambavyo hawataki.
Na hao wanafunzi wenyewe wamesemaje, mdogo wangu? Hao wanafunzi si wamekuwepo upande wako?
Wawepo upande wangu wapi Mage? Wanafunzi wenyewe wanaogopa walimu, yaani wanaogopa kupita kiasi. Kwa hiyo mwalimu mkuu alivyoita pale kikao na walimu wengine, maanake aliniita kwanza mwenyewe. Baada ya kuniita mwenyewe, akaona mimi na yeye hatuelewani, akawaita na walimu wengine. Basi nikasimamishwa nikawekwa hapo. Wanafunzi wakawa wanaletwa, wale wenzangu wakawa wanasema ni kweli mimi nawaambiaga maneno mabaya, sijui nini, yaani wamenisingizia. Na mimi hata sijaongea nao.
Achana nao mandezezo, watateseka wale mpaka wakome. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nitaenda sokoni au tutaongozana wawili, tutaenda kule. Kuna yule mdada yule alikuwa anauza pale pembeni yangu, uwaga na kuwaga na simu janja. Tukaombe hiyo simu janja tuweze kuwasiliana na nani? Na mfadhili. Tukimpata mfadhili tumwelezee hali ilivyokuwa, lakini tumwambie mfadhili asifanye wala asimwambie mtu kitu chochote. Wewe tutakutafutia tuisheni, utakuwa unaenda huko, alafu baadaye utaenda utafanya mtihani.
Yaani kabisa siwezi kumsamehe yule mwalimu. Anataka kuua ndoto zangu wakati mimi ni mwanasheria wa familia. Eh? Mimi nimeshasema kwamba nitafaulu na kila kitu ninachokitaka nitakipata. Maisha mazuri nitayapata. Nitabadilisha nyumbani kwetu. Kama wao wanavyotaka kubadilisha makwao, ndivyo na sisi tunavyopigana kubadilisha makwetu. Damage, alafu yeye ananivuta nyuma eti kwa sababu tu ya mfadhili, pesa za mfadhili.
Mira mdogo wangu, hebu punguza hasira. Pesa ndo chanzo cha matatizo yote huku duniani. Watu wanasalitiana, watu wanafanyania mabaya kwa sababu ya pesa. Mdogo wangu, hebu futa hiyo, wachana nayo. Wewe utakuwa mwanasheria wa familia, hakuna mtu wa kuzuia hilo. Mdogo wangu, mimi hata kama nitakuwa nakula chumvi tu, yani ninyorodoke, niwe kama upepo, mimi niko tayari wewe usome. Eh? Mdogo wangu, mimi nakupambania, najua hata mfadhili hawezi kukuacha. Nisamee afande, nimekuja tena kwako. Najua mara ya mwisho tulipoongea nilisema kwamba usiweze kumkamata Walter, lakini nimekuja hapa kwa tatizo jingine. Nina mume wangu ambaye anaitwa Kisesa, alikuwa ofisini kwake. Mnaweza mkalichunguza hili. Na huyu Walter alionekana akiwa anaingia ofisini kwa mume wangu. Sasa mume wangu sasa hivi yuko mahututi, yuko hospitali. Nataka kujua chanzo ni nini, maanake alivyotoka huko alitoka akiwa anakimbia. Usikute amemwekea kitu chochote kibaya mume wangu.
Una vithibitisho vyovyote ambavyo vinaweza vikahusiana na huyo Walter kuweza kumwekea kitu chochote mume wako? Kwa sababu hiyo ni accusation kubwa sana ambayo umeileta hapa, ha? Kwa hiyo kama una kithibitisho chochote unaweza kutupatia sisi na tukaweza kutazama, au ukatuambia ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka ukaja hapa kuja kumshtaki, kwa sababu huyo mtu mna mahusiano naye.
Kama yeye ana tatizo na wewe una tatizo.
Afande, ofisini kwa mume wangu ipo kamera. Tunaweza kuongozana wote na kwenda ofisini kwa mume wangu tukapata kuangalia. Lakini pia sikatai, mimi nina mahusiano na huyu mwanaume, nilikuwa na mahusiano na huyu mwanaume, lakini kwa sasa sina chochote kuhusiana na huyu mwanaume. Na kutokana na hilo amekuwa ni ex ambaye ni mchungu kwangu, anataka kuniharibia maisha yangu. Najaribu kuweza kupambana kwa ajili yangu, lakini ananirudisha nyuma.
Hapo kwenye kuongozana kwa sote mama, kwa sasa gari la polisi halina mafuta, halina mafuta hata kidogo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu. Ninachoweza kukushauri ni kwamba fungua jalada la madai. Baadaye sisi tutaifuatilia kesi taratibu taratibu, na pia kama unataka kufufua ile kesi ya wizi unaweza kuifufua. Menisikia? Na uandike kila kitu unachokijua na mahusiano uliokuwa nayo dhidi ya huyo mtu.
E Mungu, nitafanya nini bila Kisesa? Hakuna kitu chochote ambacho Kisesa amewahi kunikabidhi wala kunionyesha hata biashara zake namna zinavyofanyika. Sijui hata ni kitu gani ambacho anachokifanya. Hata akaunti yake ya benki sijui. Sasa bila Kisesa hapa nitaishije? Nitapata wapi chakula? Mtoto ada inayofuata nitapata wapi? Na kama Walter tena ameshamwambia, mimi nimekwisha, yani nimekwisha. Unaona hiki kichwa? Unaona hiki kichwa namna ambavyo kilivyokuwa? Ni kwa ajili ya mtoto wako. Mtoto wako aliamua kuninyarua nyarua. Aliamua kunitoboa mpaka akataka kutoboa na jicho. Alafu akakimbia. Sasa hivi mmeniwekelea kesi. Yaani kila mtu ananiona mimi kama mtuhumiwa kwa sababu ya mtoto wako. Na wewe umekaa umefurahia kabisa, ukaenda ukafungua madai kwamba umuoni mtoto wako wakati unajua mtoto wako alipo. Sidhani kama mimi ni sababu ya matatizo yako. Mimi sio sababu ya matatizo yako hata kidogo. Wakati ulipokuwa unamuita Mia, mimi nilikuwa namkataza. Na wewe ndo sababu ya Mia kuyafanya haya yoyote aliyoyafanya. Wala upaswi kumlaumu Mia. Hata ungekuwa wewe katika nafasi ya Mia, ungefanya mabaya zaidi. Simsifii kama mzazi, lakini wewe uliwahi kuona wapi? Unawezaje kumtoa msichana mdogo namna ile ujauzito? Wewe sio sababu ya matatizo yako. Lakini mliweza kukaa huko, wewe mwanamke ulivyokuwa mchawi ukanitumia na nyuki. Hebu futa hiyo kauli yako. Nani akakutumia nyuki? Kutoka wapi? Tena ushindwe kwa jina la Yesu. Mimi nikakutumia wewe nyuki? Unajua tatizo lako, umekuwa na makesi na kila mtu. Hebu niambie ni nani ambaye hujagombana naye? Kwa nini hata nimesimama hapa kuweza kukueleza? Kwa sababu bado hutoelewa. Wewe ndivyo ulivyo, unapenda vita. Lakini mimi sipendi vita. Na ukinichokoza, mimi naweza nikakuharibu zaidi ya Mia alivyokuharibu.
Au unataka nimalize pension yangu?
Pablo jamani, unanibamba. Unanibamba we baba. Yaani baba mtu mzima amekaa kwenye suti yake. Hiyo suti ya Krismasi nini?
Sada, niambia hicho unachotaka kuniambia, maana nakujua wewe. Huwezi kunisifia tu bure. Hata kama nimevaa mavazi mazuri ya kupendeza, lazima kuna kitu unachokitaka. Sasa niambia mtoto, na umezidi kunoga, umeiva. Yaani huyo anayekupika anakupika vizuri sana. Kila siku urembo wako unazidi kuongezeka. Yaani hadi mimi Pablo mwenyewe napata kigugumizi. Ni mzee lakini naona vitu vizuri, vinono vizuri.
Unafikiri mimi nina shida? Basi Pablo, nipe bia lazizi nilewe. Nipe bia nifarijike lazizi. Nipe bia moyo wangu usuzike baba. Eh? Nipe bia. Yani hapo umekutana na mtoto Sada. Sada mtoto wa mjini. Kwenye jiji hili huwezi kuingia kabla hujakutana na Sada. Yaani mimi ndo safisha njia, wengine wanakuja nyuma yangu.
Mimi ndo Kigoma mwisho wa reli, wengine wanapita pita tu. Si unaona hata wewe mwenyewe umenikubali Pablo. Ah, Pablo utaua.
Wudu, njoo tusikilize. Bia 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 bia, kama ninavyokunywaga na mgeni wangu hapa. Alafu kuna kitu nimekumbuka sana. Uliniambia kwamba umepata chombo kutoka kijijini kina kamba mgumu. Hichi chombo bado kipo au? Tukimaliza na wewe mia mia kwa chombo, mambo ni furaha furaha bulbul.
Yaani Pablo mwenyewe ulichelewa. Nikwambie tu rafiki yangu, kitu kilikuwepo, kitu cha kijijini, lakini kishamba kama nini. Kimeondoka, kimeondoka. Kamepata hasira, sijui hasira ya nini. Huyo kaondoka. Sasa hivi atakuwa analala huko barabarani. Wakati mimi sasa hivi ningekuwa nampelekea wateja, ningekuwa nampelekea vichwa mpaka mwenyewe ange. Yaani yule mtoto bwana mjinga tu. Unajua hivi visichana vya vijijini vinakuja mjini havijajipanga vizuri. Sasa hivi mateja watakuwa wanajisevia tu.